INI. My name is Temidayo na kukaribisha kwenye Matata News ya MATATAVIEWS. Moja ya kitu kinachoumiza watu wengi duniani ni mapenzi. Swala la mapenzi limekuwa topic inayojadiliwa kila sekunde inayokwenda duniani. Na miongoni mwa shida nyingi zinazotokea kwenye mahusiano ni kutokumwamini mwingine. Kwa maana ya wapenzi wawili kutokuaminiana au kukosa ile imani na mwenzie. Sasa Sauti Sol wamekuja na topic inayoitwa Insecure, wamekuja na ngoma inayoitwa Insecure, miongoni mwa ngoma ambazo zimetoka Mei 22 mwaka huu wa 2020 siku ya Jumamosi. Ni miongoni mwa ngoma pia ambayo ya Sauti Sol imewahi kuingia trend mapema zaidi za Tanzania, inashika nafasi ya 12 na pengine ikafika juu zaidi. Ni ngoma ya pili kwa watazamaji wengi zaidi Afrika Mashariki tangu ilipotoka, kwa maana siku moja tu baada ya kutoka, nyuma ya ngoma ya WCB Wasafi ya Quarantine. Ngoma inazungumzia mapenzi kama nilivyokuambia, inazungumzia wapenzi wawili ambao hawana imani baina yao, kwa maana ya kwamba hawaaminiani, kuna ukosefu fulani hivyo usalama ndani yao. Kwenye verse ya kwanza ambayo anaanza Bien, anaelezea kwamba huyu msichana yuko so insecure, hamuamini sana Bien. Ni kutokana na kwamba msichana hata kwenye swala la mapenzi usiku au mchana au popote paka kuna giza, inahitajika taa ziwe on ili waweze kufanya mapenzi, maisha yaendelee vizuri. Lakini pia ni insecure, na huyu msichana pia hapendi kulizungumzia hili swala. Swala la kwamba wao yuko insecure na mahusiano yao ni swala gumu sana. Umeshanielewa vizuri, hawalizungumzii mara kwa mara. Lakini pia anaongezea kwamba Bien mwenyewe anaogopa kuna muda kwamba huyu demu alivyokuwa hivi hana imani na mimi, anaweza hata akatafuta mwana mwingine ambaye akampa furaha zaidi yake. Unanielewa vizuri. Ukiachana na chochote hicho, vyote hivyo, Bien anamuelezea kwamba anampenda sana na ni mshikaji wake and hana chochote kingine ambacho kinafanyika kwa, anajaribu kumuonesha kwamba ana mapenzi kiasi gani kwake, anamwaminisha jinsi anavyompenda kwenye mstari ambao anasema juu nikiwa maji, mi ni chizi, mi ni stalker na kuhala, when you're naked I see angels and I hope you see the same. Umenielewa vizuri kwamba hapo anajaribu kumuelezea kwamba jinsi ambavyo anampenda, jinsi ambavyo hajiwezi juu yake, lakini msichana pia still hamwamini. Ukijaribu kuangalia na verse za chini kabisa, neno moja ambalo limezungumzwa sana na limetrend humu ndani ni chini ya maji si ni machizi, twachunguzana kipolisi. Huu ni mstari ambao wanaelezea kwamba ukiachana na matatizo yote, wao ni washikaji sana, wanapendana sana, ila wanachunguzana sana kwa sababu kila mmoja hana imani na mwenzie. Limetumika pia neno la kuhala, neno la Kinigeria. Hii ni slang ya Kinigeria kwa maana kwamba anampenda and all that. So ni project ambayo ipo kwenye album inayokuja ya Sauti Sol inaitwa Midnight Train, inayotegemewa kutoka Juni 5 mwaka huu. Na unafahamu album ya mwisho ya Sauti Sol ambayo walitoa ilikuwa ni mwaka jana, album ambayo inaitwa African Source, ndio album yao iliyotoka mwaka 2019 ambayo ilikuwa na ngoma kama Melanin, Girl Next Door, African Star featuring Burna Boy. And this time around wamekuja na ngoma hii. Hadi sasa hivi ngoma yao hizi mbili ambazo zimetoka, tunazungumzia Brighter Days na Suzana, umeshanielewa, ambazo zimetoka mwaka huu. Zote hizi wamefanya wenyewe, lakini ngoma ya Brighter Days wameshirikisha kundi la kwaya kutoka South Africa, unaelewa vizuri. So tutegemee album bora zaidi pia kutoka kwa Sauti Sol ambayo inategemewa kutoka Juni 5. Na kama ulikuwa uelewi nini maana ya ngoma hii ya Insecure, tayari umeshaelewa. Ni wapenzi wawili ambao hawaaminiani, hawana imani baina yao. Pengine una mpenzi wako, mnapendana kweli, ila hamuaminiani, huna imani na mwenzio, yani unahisi kwamba huyu muda wote huyu anaweza akasepa, huyu muda wote anaweza akanizingua. Hiyo ndio topic ambayo imezungumzwa kwenye hii ngoma ya Insecure ya Sauti Sol. Love you guys, thank you so much kwa kuendelea kusupport. Kama unanifuatilia kutokea Kenya, shout out to you. Unaweza ukashuka kwenye comment hapo chini ukaandika comment yako, yo yo what up kutoka Kenya, na mimi nitaiona. And this is what I do. Let's keep supporting, subscribe, subscribe kama bado hujasubscribe channel yetu ili tuende poa kabisa. My name is Temidayo, the real Temidayo on Instagram. This is Temidayo kwenye Twitter.